بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ عبد الرزاق العباد حفظه الله تعالى: الأثر الأول. Jana tulianza na utangulizi kueleza kuwa kuna umuhimu wa Muislamu kujua athari za fitna ili ajiepushe na nini? Na fitna. Kuna umuhimu wa kila Muislamu kujua athari za fitna, kwa sababu anayefahamu athari za fitna ndiyo atakayejiepusha na nini? Na fitna. Na ambaye hajui athari za fitna mara nyingi ni mara moja kuingia katika fitna. Na ukiangalia vizuri utakuta waliovama katika fitna wengi wao ni watu ambao hawafahamu athari mbaya za nini? Za fitna. Qala min athari alfitani annaha sababun insiraf an-nas. Qala insiraf an-nas an al-ibada. Athari ya kwanza ametaja ni watu kuwekwa mbali na ibada kwa sababu ya fitna, ikawa watakuwa mbali na ibada wakawacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vile anavyostahili kuabudiwa. Qala min athari alfitan annaha sababun linsirafi al'abdi 'an al'ibadati allati khuliqa min ajliha والطاعة التي أوجد لتحقيقها. Katika athari za fitna ni kuwa fitna ni sababu kubwa ya kumuondoa mtu kutoka katika ibada ambayo ndiyo sababu ya yeye kuumbwa, na yampeleka mbali na taa ambayo ameletwa hapa duniani kwa ajili ya kuihakiki hii taa. Wayansarifu an dhikri llahi tabaraka wa taala, mkuta mtu atakuwa mbali na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Watusbihu hayatuhu wa ayamuhu wa awqatuhu mashghulatan bilqili walqal والأمور التي تثار والفتنة التي أو الفتن التي تتأجج. Utamkuta mtu maisha yake, masiku yake, nyakati zake hushughulishwa na qila waqala. Wallahi haya maneno sahihi kabisa. Watu wa fitna ansema nini, alafu uwasikia akisema, alafu ukaja kwa mwenzako akamwambia mimi nasikia habari zimenifikia, naambiwa na watu na waamini, hadathani thiqa. Ukisikia huyo thiqa utashika kitu wewe, pengine mshia kamwe, ambapo huyu thiqa. Ama mtu hayumo kabisa, ukaambiwa huyu thiqa. Thiqa huwezi kumwamini hata kwa kumtuma dukani, anaweza poteza senti njiani, kisha ukaambiwa huyu thiqa, aaminiwa. Nini? Ni kwa sababu fitna ishaingia. Ikiingia fitna mtu atakuwa mashghul na qila wa qala. Wa qalbuhu yakunu mushawwashan muttariban mashghulan, moyo wake mtu kama daima utaupata umeshughulishwa, hauna utulivu. Fala yahda wala yatma'innu wala yatahaqqaqu minhu dhikrun lillahi tabaraka wa ta'ala ala wajhi at-tumanina. Utamkuta hana utulivu kabisa, hana tumanina, wala akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala hamtaji kwa namna ya kuwa yuwapata utulivu. Fayakunu muttaribu alqalb, utakuta moyo wake daima uko katika papatiko, hauna utulivu. Mushawwashul bal, tamkuta daima akili yake imeshawishika, imetatizika. Munshaghilul khatir, akili imeshughulishwa na mambo mengi. ولهذا جاء في الحديث الصحيح عن نبينا عليه الصلاة والسلام أنه قال: عبادة في الهرج كهجرة إلي. Tizama hadithi ile thubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema kuwa Ibadatun fil harji. Alharj, qala Sheikh Abdul Razzaq, ma yakunu fi nnasi min ittirabin, ni yale mambo yanayokuwa kwa watu katika mambo yasiyo na nini, yasiyo na mizania, mambo ya kutatiza tatiza. Wa indama tamuju al-umur tattarib, mambo yakiwa yachemka na mawimbi ya fitna, mawimbi ya fitna yakiwa yapiga mambo mingi ya fitan. Wayanshubu baina an-nas al-fitan wal-qatl wa nahwi dhalika, mauaji yamekithiri, yakikithiri baina ya watu na fitna zikikithiri, ndiyo harji hiyo. Man yakunu fi mithli hadha alwaqt mushtaghilan biibadati llahi tabaraka wa taala fahuwa kalhajir ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, fahuwa kalmuhajir au kalmuhajir ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye wakati huu ambao umejaa fitna, mauaji, matatizo chungu mzima, atajishughulisha na ibada, basi huyu ajiri yake ni sawa na aliyefanya hijra kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii akhrajahu at-Tabarani fi al-Kabir min hadith Ma'qil ibn Yasar wa sahahahu al-Allamah al-Albani fi Sahih al-Jami', ni hadith sahih. وهذا يبين أن من كان في الهرج مشتغلا بالعبادة فإنه موفق سالم من أوضار الفتنة. Na hii hadithi yatuwekea wazi kuwa yule ambaye wakati wa fitna kama hizi atakuwa ni mwenye kujishughulisha na ibada, basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha na kumsalimisha kutokamana nini na balaa za fitna. Wa aidan fi alwaqt nafsihi yadullu ala anna alladhi yanbaghi ala al-insani fi al-fitani huwa al-iqbalu ala al-ibadati wa tajannub al-fitan. Pia salam, wakati huo huo hii hadithi ni dalili kuwa kinachotakikana kwa mwanadamu katika fitna na kwa Muislamu katika fitna ni kuelekea katika ibada na kujiepusha na mambo ya fitna, liyafuza bisaadati warahati wattumanina, ili apate saada, kufaulu na raha na utulivu wa moyo. ولهذا جاء في الحديث الصحيح عن نبينا عليه الصلاة والسلام أنه قال: إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن. وكررها عليه الصلاة والسلام 3 مرات. Haya maneno aliyakariri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara tatu. Inna sa'id laman juniba alfitan. Taka kufaulu, wataka saada katika hii dunia na akhira, basi ni yule aliyeepushwa na nini? Na mambo ya fitna. Fasaadatu fi tajannubi alfitan walishtighal bilibada wadhikr والطاعة لله سبحانه وتعالى والتقرب إليه جل وعلا بما شرع بأنواع العبادات وأنواع الأذكار وأنواع القربات. Kwa hivyo saada ni mtu kujiepusha na fitna na kujishughulisha na ibada na kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala na kujishughulisha na taa, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo ambayo ametuamrisha tumwabudu nayo katika ibada aina mbalimbali na adhkar aina mbalimbali na mambo ya qurubat aina mbalimbali, mtu awe atajishughulisha na ibada. وقد جاء في الصحيح من حديث أم سلمة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فزعا يقول: سبحان الله، ماذا أنزل الله من الخزائن، ماذا أنزل الله من الفتن، من يوقظ صواحب الحجرات يعني أزواجه يصلينا. Tizama hii hadithi vizuri. Umm Salama ambaye ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamka usingizini ghafla akiwa na fadhaiko na hofu, kisha akasema subhanallah, madha anzala Allahu min alkhazain, Mangapi aliyoteremsha Allah katika khazina na arzaq na mengineo. Na pia hapo hapo madha anzala Allahu minal fitan, fitna nyingi zimeteremshwa. Man yuqidhu sawahib alhujurat, yani azwaja, nani atawaamsha wake zangu? Sababu wao ndio walikuwa watu wa vyumba pale. Yusallina, waamke wafanye nini? Wasali. Faarshada alayhi salatu wassalam inda nuzuli alfitan ila as-salah. Mtume sallam akatuelekeza wakati fitna inaposhuka tukimbilie kwenye nini? Kwenye sala. Ila ibadati llahi tabaraka wa taala, ila taqarrub ilayhi, tuelekeza katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, akasema man yuqidhu sawahib alhujurati yusallin rubba kasiyatin fi dunya ariyatin fi alakhirah, huenda yule ambaye amevaa hapa duniani kesho akatembea uchi akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Wa aidan yadullu ala hadha almaana qawluhu alayhi salatu wassalam badiru bil a'mali fitanan ka qita'i al-layl al-mudhlim. Pia katika hadithi ambayo ni dalili ya maana haya tunayozungumzia ni maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mal, kimbilieni katika kufanya a'mal. Kwa nini? Fitanan ka qita'i al-layl al-mudhlim, fitna kama kipande cha kiza cha usiku. Faarshada ila al-a'mal as-salihah, akatuelekeza katika kukithirisha amali njema, yani yuqbilu al-insan ala ta'ati Allah, mtu aelekee katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa fitna, ala salati, ala dhikri, ala duai, ala tilawati al-Quran, aelekee katika sala na dhikr na dua na kuisoma Quran kwa wingi. Wa indama tamuju al-fitan yushghalu an-nasu 'anil a'mal wa 'anil ibadat illa al-qalil mimman yaktubu lahum tabaraka wa ta'ala tawfiqan wa tasdidan wa ta'yidan. Na fitna zinapopiga na mawimbi yake makali, utakuta watu hushughulishwa kutokamana na kufanya amali za khairi na kutokamana na ibada, isipokuwa wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandikia tawfiq na usawa akawanusuru, hao ndio watakaoepuka kuwa katika watu hawa. Lama waqa'at alfitna fi zaman tabi'in, ilipotokea fitna katika zaman au zama za tabi'in, watu wakasimama kumpiga vita al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ambaye alikuwa ni muovu, muuaji katika viongozi. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, al-Hasan al-Basri aliwaambia watu, wa huwa mimman i'tazala al-fitan, na yeye alikuwa ni katika wale ambao fitan kama hizi alijiepusha, alijitoa katika fitna kama hizi. Qala, akasema, ya ayuha nas, enyi wa Hajjaja, innahu wallahi ma sallata Allahu al-Hajjaja alaykum illa uqubatan, wallahi Allah hakuwasalitishia nyinyi huyu Hajjaj muovu isipokuwa ni adhabu kutoka kwake. Fala tuaridhu uqubata Allah bisayfi, basi msiipinge na kutoa challenge kwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukubeba upanga, kama mwapigana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin alaykum bisakinati watadarru', akawahusia utulivu na kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah yaqul walaqad akhadhnahum bil'adhabi famastakanu lirabbihim wama yatadarra'un. Allah subhanahu wa ta'ala sema tumewachukua na adhabu, adhibiwa, hawakunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaonyesha kuhitaji kwao, wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba awaondolee zile shida na matatizo aliyokuwa nayo. E anna alwajiba ala alinsan walistikanatu ila Allah watadarru ilayhi, wajib kwa mwanadamu anapopatikana na fitna ni kuonyesha udhalilifu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuhitaji kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba sana Wa mulazamatu dhikrihi, na kulazimiana na kumtaja. Wa an yusliha halahu wa nafsahu wa baitahu, na aanze mwanzo kuitengeneza hali yake ye mwenyewe, nafsi yake na nyumbani kwake. Wa an yastaqima ala ta'ati rabbih ala alwajhi alladhi yurdi Allah tabaraka wa ta'ala, na awe atakuwa na msimamo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna ambayo itamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. قال وجاء عن أبي هريرة رضي الله عنه في هذا المعنى أنه قال: تكون فتنة لا ينجي منها إلا دعاء كدعاء الغريق. Zitakuja fitna, hakuna kitakachomuokoa Muislamu kutokana na fitna hizo isipokuwa dua kama dua ya yule mfamaji. Ushamuona mtu yuwafana maji, atamuomba vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka atakuwa yuwamuomba kwa ikhlas na moyo wake wote uko pale, na yuwaomba aokolewe kutokamana na ile shida aliyokuwa nayo. Sasa mfano wake huu sema, wayarifu kullu minna kaifa yakunu dua al-ghariq. Kila mmoja wetu yuwajua vipi huwa dua ya al-ghariq, mtu ambaye yuwafa maji. Kila mmoja wetu afahamu alladhi adrakahu al-gharaq kaifa yakunu duauhu, yule ambaye amepatwa na kufa na maji, dua yake itakuwa vipi? Bila shaka itakuwa ni dua ambayo ataomba kwa ikhlas na ataomba kwa kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhimu afanye nini? Aokolewe kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, au aokolewe kutokamana nini? Na kufa yale maji, na kufa yale maji. Yaqulu takunu fitna la yunji minha illa du'a al-ghariq. Anta tuqbil ala Allah tabaraka wa ta'ala iqbalan sadiqan bi an yunajjiyaka wa yujiraka wa yusallimaka wa yahfadhaka. Elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu, ili Allah subhanahu wa ta'ala akuokoe, akusalimishe, akuhifadhi kutokamana na nini? Na fitna. Kwa hivyo tumeona athari ya kwanza aliyoitaja ya fitna, insirafu nnas anil ibada, watu kukaa mbali na nini? Na ibada, yawaondoa watu katika nini? Ibada. Na hii yatosheleza kuwa ni athari mbaya sana ya fitna. Na haya tumeyaona, tushawaona wale waliojishughulisha na fitna, hutawaona katika vikao vya ilmu kabisa, hasa vijana ambao ni tulab alilm. Utamkuta talib ilm amejishughulisha na fitna mpaka kwenye vikao vya ilmu pia hupotea. Akili yake nzima ni kumfuata huyu na yule ansema, nasikia habari zote anazo yeye, na kile kikao hajahudhuria hata siku moja cha elimu. Yeye anazo habari zote na habari zote ni za uongo. Kisha yule aliyenukuu akwambia fulani ananiambia unsema. Mfano utakuta watu wafanya kama hivyo, nasikia fulani ananiambia, huyo fulani wewe hujamuona pengine miezi 100, mwaka, miaka miwili hujawahi kumuona, washindwa huyu ampata habari vipi? Na huu urongo alioutunga huu ameutoa wapi? Lakini ndivyo ilivyo, ikiingia fitna hali ni kama hii inavyofanyika. Alafu utamkuta yule anayekuchukia wewe na aliye na hasad dhidi yako ama yokuchukia, huwa hajali zile habari zaja kutoka kwa nani. Wakati wa fitna hajali, atamsadikisha kila muongo juu yake, juu yako wewe anayekuchukia, na atamkadhibisha kila mkweli juu yako wewe. Inaweza kuwa mtu yosema urongo juu yako akamsadikisha kwa sababu yale maneno anayoyazungumza yasimama dhidi yako, na aje mkweli azungumze ukweli atamuita muongo kwa sababu zile habari zinazokuja zaenda dhidi ya vile anavyotaka yule anayekuchukia wewe. Hii ndio habari za fitna zinazofanya. Na humuoni mtu akijishughulisha nini na ibada kwa sababu ya kujishughulisha na fitna. Na'udhu billahi minal fitan ma dhahara minha wa ma batan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.